Utayari wa jeshi la Ujerumani kwenye operesheni zake utadhoofishwa zaidi na hatua inayotarajiwa ya kuipa Ukraine vifaru vya kivita chapa Leopard. Hayo ni kulingana na mwenyekiti wa chama cha wanajeshi wa Ujerumani, Andre Wuestner. Lakini mataifa ya magharibi yanapoamini vifaru hivi vya kisasa vitaongeza nguvu kwa vikosi vya Ukraine kupambana na Urusi, swali linaloulizwa ni kwa kiasi gani? John Juma na mengi zaidi.
Akizungumza na kituo cha televisheni cha Ujerumani ZDF, Wüstner amesema kuipa Ukraine vifaru vya kivita chapa Leopard ni hatua nzuri kwa upande mmoja, lakini pia ni mbaya kwa upande mwingine, hususan kuhusu utayari wa operesheni za jeshi la Ujerumani. Nikimnukuu, ikiwa tunataka kuisaidia Ukraine lakini vile vile kuwa na uwezo wa kujilinda wenyewe, basi ni sharti wanasiasa waimarishe sekta ya viwanda vya ulinzi ili zana muhimu zinazohitajika ziwepo katika miaka ijayo. Katika miaka ya hivi karibuni imekuwa bayana kwamba tuko tayari tu katika hali ya ulinzi pale pasipo na budi. Ukweli ni kwamba tangu Februari tumeendelea kuipa Ukraine zana na risasi. Wanasiasa wana jukumu sio tu la kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi, bali pia katika ulinzi wa kitaifa na wa washirika wake, amesema Wüstner. Baada ya kuchelea kwa muda mrefu, hatimaye serikali ya Ujerumani imeamua kuipa Ukraine vifaru vya kivita chapa Leopard na vile vile kuruhusu nchi nyingine zilizo na vifaru hivyo vilivyotengenezwa Ujerumani kuvipa Ukraine. Kwa miezi kadhaa, Ukraine imekuwa ikiomba kupewa vifaru hivyo ili kujilinda na kupambana na vikosi vya Urusi. Waundaji wa vifaru aina ya Leopard chapa nambari 2, kampuni ya Kijerumani ya Krauss-Maffei Wegmann, wanavitaja kuwa vifaru bora kabisa duniani katika uwanja wa vita. Kwa zaidi ya miaka 50 tangu vilipoundwa kwa mara ya kwanza, vifaru chapa Leopard vimesadifu kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mashambulizi, kuwa na mwendo kasi usio kifani, kutoa ulinzi, kukwepa hujuma za adui na kufanya kazi kwenye mazingira mengi kwenye uwanja wa mapambano. Kifaru hicho hicho chenye uzito wa tani 55 kwa kawaida hubeba watu wanne na kina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 500 kwa safari moja kikiwa na mwendo kasi wa kilomita 68 kwa saa. Hivi sasa kuna aina nne ya vifaru hivyo na aina ya karibuni kabisa iliundwa mwaka 1979. Silaha yake kubwa ni mzinga wenye upana wa milimita 120 unaoweza kufyatuliwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Hadi sasa kuna zaidi ya vifaru vya Leopard 2000 vilivyouzwa kwa mataifa mbalimbali ya Ulaya na Canada. Kwa jumla, kampuni ya Krauss-Maffei Wegmann inasema vifaru 3500 ndiyo vimesambazwa kwenye mataifa 19 duniani. Inaelezwa kuwa aina hiyo ya vifaru ndiyo iliyouzwa kwa nchi nyingi zaidi duniani kuliko kifaru kingine chochote cha kijeshi kilichowahi kuundwa. Swali kubwa lakini ni kipi kitabadilika kwenye vita vinavyoendelea iwapo Ukraine itapatiwa vifaru chapa Leopard? Mtafiti wa masuala ya ulinzi wa taasisi ya sera ya mjini London, Johan Michel, anasema aina hiyo ya vifaru vitaliwezesha jeshi la Ukraine kujibu mapigo kwa uhakika bila kuhofia changamoto zozote katika uwanja wa mapigano.